Kadhalika kaja kwenye nafasi za usaidizi ambazo nilikuwa nahitaji 700, nilipata maombi 2000 na kidogo. Kwa hiyo ni jambo gumu sana kuchagua watu kwa ajili ya jukumu hili fupi. Sasa kwa mujibu wa taratibu zetu za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kabla sijafungua, kuna mambo makubwa mawili ambayo napaswa niwaambie na niwaeleze. Na haya ni ujumbe kutoka kwa mwenyekiti wa tume, ambaye hicho kitabu ambacho ninyi nacho na mimi nimeanza kukisoma kabla hatujaelekea kwenye sehemu ya ufunguzi. Ni ukurasa wa kwanza wa kitambulisho. Mwenyekiti wetu jaji mstaafu, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, anakuambia wewe mambo yafuatayo. Umeteuliwa kuwa karani mwongozaji wapiga kura na umepewa jukumu la kuelekeza wapiga kura mahali pa kupiga kura siku ya uchaguzi. Mwenyekiti wa tume anakuambia wewe basi umeteuliwa kuwa karani mwongozaji ili uwaongoze wapiga kura siku ya kupiga kura. Kwa nafasi uliopewa wewe ni mtendaji wa kwanza kukutana na mpiga kura kituoni. Hilo ni jambo la kimsingi sana. Wewe ndio umetusaidia kuonyesha mazingira huko hali ikoje katika vituo vyetu. Kituo cha uandikishaji kilikuwa kimoja, lakini sasa vituo vya kupiga kura vimezaliwa 5, 6, 7. Mtapata mafunzo jinsi gani ya kutambua kituo A, kituo B, kituo C. Wewe ni mtu wa kwanza kukutana na huyo mpiga kura. Mwenyekiti anaendelea kusema, muonekano wako na namna utakavyowapokea na kuwahudumia wapiga kura kutawawezesha tume kufikia au kutofikia malengo ya kutoa huduma bora kwa wapiga kura. Ile customer care yako, mtu haelewi, hajui ni wapi. Acha hizo, hupasi kuwa na hasira. Msikilize, angalia kitambulisho chake, mwelekeze ataenda wapi. Lakini lugha ambazo zitamkwaza yule hatarudi. Na kama tunavyosema katika nchi yetu, upigaji kura bado ni jambo la hiari. Huwezi kumshtaki mtu kwamba hajapiga kura. Kwa hiyo ukimvunja moyo harudi. Harudi. Tunazungumzia, tuna daftari la wapiga kura milioni 29, turnout watu wameenda milioni 7. Dunia nzima itaona uchaguzi kwa sahihi. Kisa karani mwongozaji alikuwa hayuko makini. Kwa mwenyekiti anaendelea kutuambia, hivyo unatakiwa kuwa nadhifu na kufanya kazi kwa weledi, uaminifu, uvumilivu na bila upendeleo wa aina yoyote. Wewe ndio unatakiwa mvumilivu sana. Muda mwingi utasimama, muda mwingi utasema. Jukumu lako uwe mvumilivu, tunakutegemea. Na kuna wakati mwingine inawezekana wewe ndio utanyeshewa mvua kwa sababu utakuwa uko nje. Aidha, kwa wapiga kura wenye mahitaji maalum kama vile wenye ulemavu, wagonjwa, wazee, wajawazito na kina mama wanaonyonyesha waliokuja na watoto wao vituoni, ni muhimu wapewe kipaumbele wanapofika kituoni. Hilo ndilo jambo la kimsingi sana, ndilo jambo ambalo tunakutegemea wewe ulifanye. Wapo watu wana matatizo mbalimbali, wapo wenye mahitaji ambayo yanaonekana. Ukimwona huyu ni mlemavu wa macho, lakini kuna wakuja ni mlemavu wa masikio, hasikii. Huyu hasikii kabisa. Huyu namtegemeaje? Wewe ndio unapaswa utuambie kwamba huyu yuko hapa ana ulemavu fulani, na uweze kutusaidia ili aweze kupata huduma anayoitaka, kwa sababu ni tatizo kubwa sana kundi hilo. Iwapo hatutalitriti vizuri, huwa hawanakata tamaa na wanaona tume hatujawa wazuri katika kuwasaidia. Kwa hiyo mwenyekiti wetu anatuambia kwamba mafanikio ya uchaguzi yanatokana na wewe kutekeleza majukumu yako kwa ufanisi ili kuwezesha wapiga kura wote kupata fursa ya kupiga kura zao bila usumbufu. Kwa hiyo ndugu zanguni, jukumu lenu ni kubwa sana. Nyinyi ndio siku ya kwanza kabisa ya tume katika uchaguzi huu wa mwaka 2020 unayekutana na mpiga kura. Sisi wengine wote hatujakutana nao. Wengine wote Utakutana naye akiwa ndani ya chumba au na maeneo mengine, lakini wewe mwenzetu ndio unakuwa kwanza kabisa. Day 1, siku ya tarehe 28 saa 1, wewe utakuwa kwanza kumwelekeza nenda hapa, nenda pale. Ni mategemeo yangu kwamba nyie mtachukua nafasi yenu vizuri, mtasikiliza mafunzo yenu vizuri, muda wenu utakuwa mchache. Pitieni kitabu, someni neno kwa neno, kwa sababu nina vituo 358 ambavyo viko katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wewe na msimamizi wako wa kituo pamoja na wasaidizi wake tunawapa.